Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo na kimichezo, kitaifa na kimataifa. Bana, ni siku nyingine tena ambayo tunaingia kuweza kuhabarishana ama kupeana zile updates na habari mbalimbali na matukio mbalimbali hususani ya kimichezo zaidi. Mchomvu TV ipo kwa ajili yako ili kuweza kukupa habari moto moto za kimichezo. Bwana, leo tunaenda katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba, ambapo kwa sasa wako kule Zanzibar wanashiriki Mapinduzi Cup. Kwa sasa kuna habari zilitoka siku chache zilizopita kwamba klabu ya JS Kabylie kutoka nchini Morocco kuhitaji saini huduma ya Willy Essomba ya Simba, ambaye kwa sasa ameonekana kuwaka kweli, kuwa na kiwango bora kabisa, akifunga magoli mawili katika hatua ya makundi ya klabu bingwa ya vilabu barani Afrika dhidi ya Wydad pale katika dimba la Benjamin Mkapa na kuisaidia klabu ya Simba kupata alama tatu muhimu ambazo zikaiweka klabu hiyo katika nafasi ya pili ya kundi. Hivyo sasa JS Kabylie kutoka kule nchini Morocco wamevutiwa na kiwango cha mchezaji Willy Essomba Onana kutoka katika klabu cha wekundu wa Msimbazi Simba. Raia wa Senegal huyu alijiunga na klabu ya Simba akitokea Viper ya nchini Rwanda Julai 5 mwaka 2023, mwaka jana. Hivyo sasa kwa kiwango na ubora ambao umeonyesha ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, JS Kabylie kutoka nchini Morocco wamevutia Essomba Onana na kuhitaji huduma yake, na hivyo sasa wako tayari kutoa kitita cha kiasi cha bilioni 1 na pointi hela pesa hizi za Kitanzania kwa ajili ya kuhitaji huduma ya Willy Essomba Onana. Je, Simba wako tayari kumwachia Onana? Ni jambo la kusubiri, na inarifikiwa kwamba tayari mashushushu ama baadhi ya viongozi wa klabu ya JS Kabylie kutoka nchini Morocco wanatia miguu Zanzibar ama wapo katika safari ya kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kuonana na mchezaji huyo Willy Essomba Onana, ama kuonana na uongozi wa klabu ya Simba. Kama kuna uwezekano basi waweze kufikiana makubaliano na biashara ifanyike ya Essomba Willy Onana kuelekea katika JS Kabylie ya nchini Morocco. Kabylie wanataka kuimarisha kikosi chao baada ya kuachana na aliyekuwa Mtanzania Simon Msuva msimu huu wa dirisha dogo, na sasa wanatafuta mbadala wake, na hivyo sasa wamebisha hodi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanamng'oa Willy Essomba Onana ambaye kwa sasa kwa ujio wa kocha Benchika ameonyesha kuwa na ubora mkubwa sana na kupewa nafasi kubwa sana, na ameonekana kuleta mchango mkubwa sana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo sasa kutokana na ubora wake wa Essomba Onana, hivyo sasa kuwavutia mabosi ama kuwavutia klabu ya JS Kabylie kutoka nchini Morocco kuhitaji huduma yake, na inasemekana kwamba kitita cha bilioni 1 na pointi huenda kikatolewa na JS Kabylie kama ofa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji saini ya Essomba Willy Onana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kucheza katika ligi ya Morocco ndani ya kikosi cha JS Kabylie ama Waarabu hao wa Morocco. Tusubiri tuone kwamba dili hili litakamilika katika dirisha hili dogo. Je, Simba wako tayari kumwachia Willy Essomba Onana kuelekea JS Kabylie ama Onana bado ataendelea kusalia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba? Je, Simba ama Simba wataacha bilioni 1 kutoka kwa JS Kabylie ya kuhitaji saini ya Willy Essomba Onana? Tusubiri, endelea kusubscribe Mchomvu TV na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na story hii. Hii ni Mchomvu TV.